Jina naitwa Christboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network ya mini kule Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network. Basi moja story kubwa ambayo nakusogezea Rena kutokea pa Bongo Media 1 is all about msanii K2ga kutokea pale KingsMusicRecords. By the way, kumekuwa na rumors za hapa na pale of course kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii K2ga kutokea pale KingsMusicRecords, huenda akawa miongoni mwa msanii ambaye siku za mbeleni atajiondoa pale KingsMusicRecords. Bana, hizo ni tetesi tu ambazo basi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hazina ukweli wowote kwa sababu msanii K2ga hajathibitisha rasmi kuhusiana na tetesi hizi au uongozi wa KingsMusicRecords by the way haujaweka wazi kuhusiana na issue hii. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, tafadhali gusa maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, kama nilivyokusanua kwamba kumekuwa na tetesi ambazo zinamhusisha K2ga kuweza kuondoka pale KingsMusicRecords na by the way kufuata nyayo za msanii kama Killy ambaye before alikuwa pale KingsMusicRecords, msanii kama Cheed ambaye alikuwa pale KingsMusicRecords, wakajiondoa na kwenda kujiunga ndani ya lebo ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize, au sio? Sasa wai watu wanahusisha kwamba K2ga huenda siku za mbeleni na pia akawa miongoni mwa msanii ambaye ataenda kujiondoa ndani ya lebo ya KingsMusicRecords. Cha kwanza ni kutokana na ukimya ambao upo kwa msanii K2ga. Kama utafuatilia sana ngoma yake ya mwisho ya msanii K2ga kuweza kurelease ilikuwa ni official video ya ngoma Lisambella, moja ya track ambayo msanii K2ga alirelease miaka nyuma sana na ikawa imepenya na ndio ilipelekea yeye msanii K2ga kuweza kukutana official na mtu mzima Alikiba, na ikaja ikafanyiwa version mpya ambayo this time ndo tukaona msanii K2ga akirelease ile ngoma, lakini pia ikafanyiwa na video chini ya lebo ya KingsMusicRecords. Sasa kuna peji moja kule Instagram by the way inafahamika, ilikuwa inafahamika kwa jina la UkongaCrew. Hii ilikuwa ni peji ambayo inamilikiwa na msanii K2ga kutokea pale KingsMusicRecords. Kwa mujibu wa mashabiki kubwa sana wa record label ya KingsMusicRecords, by the way walishahoji uongozi wa KingsMusicRecords kuhusiana na peji ya UkongaCrew, au sio? Hii ni peji ambayo nimekwambia inamilikiwa na mtu mzima K2ga, na baada ya kuhoji kuhusiana why K2ga ameanzisha peji nyingine ambayo by the way imekuwa ikisupport kazi zake yeye bana, uongozi wa Kings uliwajibu mashabiki hao ukiwaambia kwamba ndo ukuaji, kwamba Mwamba ameanzisha peji yake nyingine ambayo by the way imekuwa ikisupport kazi za mtu mzima K2ga, lakini pia ikitoa zile update zote ambazo zinamhusu msanii K2ga kutokea pale KingsMusicRecords. Sasa wai watu wanahusisha kwamba K2ga huenda naye siku za mbeleni akajiondoa pale KingsMusicRecords. Bana, wamekuwa naweka wazi kwamba ni kutokana kwanza na caption ambazo this time amekuwa na post kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia kingine ni kuhusiana na ile page niliyokuambia inayofahamika kwa jina la UkongaCrew. Bana, ile page mpaka this time ninavyokuambia imebadilishwa kutoka UkongaCrew na kuitwa HM Records. Sasa watu wamekuwa wanahusisha kwamba huenda K2ga siku za mbeleni na pia akafanya kazi zake chini ya hii record label inayofahamika kwa jina la HM Records. Bana, ukipita kule Instagram by the way unaweza ukaenda kusearch hii record label ninayokutajia hapa inayofahamika kwa jina la HM Records. Bana, hii ni record label ambayo by the way inafahamika kwamba ina CEO ambaye by the way yuko pale kwenye bio, lakini pia ina washikaji wengine watatu ambao wamekuwa wakisupport kile ambacho kinafanyika katika record label hiyo, lakini pia.
Wanaripota wao mmoja ambayo yupo special kwa ajili ya kuripoti matukio yote ambayo yatakuwa yanahusiana na wasanii ambao watakuwa chini ya record label hii ya HM Records, ambayo ilikuwa ni peji ya msanii K2ga kutoka pale KingsMusicRecords, ambayo ilibadilishwa kutoka UkongaCrew na kuja kuitwa HM Records. Sasa watu wamekuwa wanahusisha kwamba ni swala tu la muda kusubiri kuangalia ni kitu gani ambacho kitaenda kuhappen. Je, ni kweli kuhusiana na huyu msanii K2ga kuweza kujiondoa pale Kings na kuja kufanya kazi zake chini ya lebo hii ya HM Records, au ni record label yake yeye mwenyewe ambayo ameianzisha msanii K2ga kwa ajili ya kusimamia kazi zake? Lakini kama nilivyokuambia before, hakuna ukweli wowote kuhusiana na his update isipokuwa zimekuwa ni rumors na watu wamekuwa wanaunganisha dot za matukio kadha wa kadha, na ndio maana wakaja na story ya kumhusisha K2ga, huenda naye pia akawa miongoni mwa msanii ambaye huenda atatimuka ndani ya lebo ya KingsMusicRecords. Lakini pia siku za hivi karibuni K2ga ameweka wazi kwamba kuna ujio wa kolabo kati yake na wasanii kutoka pale KingsMusicRecords. Sasa tujafahamu ni ngoma ya K2ga featuring Alikiba au K2ga featuring Tommyflavour Young King au Scorpion, lakini pia au ni K2ga featuring Abdukiba au ni ngoma ya Alikiba, not K2ga featuring Tommy featuring Abdukiba. So ni muda wa kusubiri tuangalie what's going on, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana chini kuhusiana na msanii K2ga kutokea pale KingsMusicRecords. Lakini ni story tu kwa sababu mpaka this time ninavyokusanua, K2ga bado katika Instagram account yake inamuonesha kabisa amesainiwa ndani ya lebo ya KingsMusicRecords, lakini pia hakuna viashiria vyovyote ambavyo ye binafsi anavyoonyesha kwamba atakuja kujiondoa ndani ya lebo ya Kings, isipokuwa tu watu wameunganisha matukio mawili, page ambayo alikuwa anaimiliki yeye basi kuja kubadilishwa na ikaitwa HM Records, ikimaanisha kwamba ni record label. Sasa huenda ndo maana watu wakahisi ya kwamba ni lebo ambayo by the way itakuja kumsimamia yeye, ama ni lebo yake mwenyewe, ama ni lebo ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kupushi wasanii wengine, au ni akaunti yake ambayo yeye binafsi ilikuwa sio yake au ilikuwa inamilikiwa na shabiki. Lakini kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwepo ni akaunti ambayo ilikuwa ikimilikiwa na msanii mwenyewe K2ga kutokea pale KingsMusicRecords. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinamhusu msanii K2ga kutokea pale KingsMusicRecords? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.